Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ni kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kupelekwa na mdhamini mkuu ambaye inadhamini klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kuliongelea kampuni la kubashiri M-BET, ambapo sote tunafahamu taarifa ambayo ilitolewa na Simba mnamo Julai 1 mwaka 2022 ilisemaje? Ilisema hivi: klabu ya soka ya Simba imesaini mkataba wa miaka 5 na kampuni ya michezo ya kubashiri M-BET kama mdhamini mkuu, yani main sponsor wa klabu. Mkataba kati ya Simba na M-BET ulisainiwa Julai 1 mwaka 2022. Mpaka sasa tunavyoongea, Simba Sports Club ikiwa mwaka huu ni mwaka 2025, wanakwenda mwaka wa tatu ifikapo mwezi Julai. Simba kwa upande mwingine watakwenda kutimiza miaka mitatu wakiwa wana mdhamini wao mkuu akiwa ni M-BET. Sasa taarifa ni kwamba mkataba ambao Simba waliusaini wa miaka 5, Simba wangevuna bilioni 26 milioni 168 na 5,000. Sasa kampuni la kubashiri la M-BET limeweza kuandika barua kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuomba kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba wa kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe mpaka sasa Simba kwa mwaka wa 2022 Simba walivuna bilioni 4.6, huku mwaka uliofuatia wakavuna bilioni 4.9, na mwaka huu wa tatu Simba wamevuna bilioni 5.2. Kwa hiyo miaka miwili ambayo M-BET wameomba kuvunja mkataba, Simba watakosa zaidi ya bilioni 11 kutokea katika klabu ya kubashiri ya M-BET. Kwa hiyo taarifa ni kwamba ifikapo mwishoni mwa msimu kabla ya tarehe 1 Julai 2022, klabu ya soka ya M-BET watakwenda kujiondoa rasmi kama main sponsor ama mdhamini mkuu anaidhamini klabu ya soka ya Simba. Kuna taarifa zinadai kwamba huenda kampuni imeona haipati faida sana wanapotangaziwa biashara yao na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Habari za kuaminika kabisa ni kwamba Simba Sports Club kwa sasa mara baada ya kupokea barua hiyo wameanza mchakato wa kumtafuta mdhamini mkuu ambaye moja kwa moja atakwenda kuidhamini klabu ya soka ya Simba mara baada ya shirika la kubashira M-BET litakapojiondoa na mabingwa hawa Simba Sports Club ambao kwa sasa wamekuwa wakifanya vizuri kunako michuano mikubwa ya kimataifa. Na sababu nyingine, M-BET wanaona kwa upande mwingine kunako michuano inayodhaminiwa na CAF biashara yao haitangazwi, kwa sababu ukiangalia CAF haruhusu makampuni ya kubashiri yaweze kuwa main sponsor kwa klabu fulani. Kwa hiyo tunaona mara nyingi kwenye michezo ya Simba kimataifa wanakuwa wakidhaminiwa na Mo Dewji, tunashuhudia hata jezi zao zinakuwa zinaandikwa Mo na C M-BET. Kwa hiyo tunaona M-BET nao pia ni sababu ambayo inawafanya kujiondoa kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya soka Simba. Kwa hiyo tunaona hata hivyo Simba walishawahi kufanya kazi na SportPesa, mara baada ya kuachana na SportPesa wakahamia kwa M-BET. Kwa hiyo tunaona huenda kama Simba wakiondoka kwa M-BET wakapata kampuni jingine kubwa ambalo moja kwa moja likaidhamini klabu ya soka ya Simba. Tunashuhudia Simba kwa sasa inafanya vizuri kimataifa, kwa hiyo huenda tukashuhudia makampuni hata kutoka nje ya bara la Afrika ama hata ndani ya bara la Afrika wakaja kuwekeza kuwa kama mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Usishangae kuona kampuni kama la Visit Rwanda ambao wamekuwa wakidhamini vilabu vikubwa pale nchini barani Ulaya vikaja kuidhamini klabu ya soka ya Simba. Bila kusahau tuweza kushuhudia hata mashirika ya ndege yakaingia usponsa na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba kwa sasa ni brandi kubwa ambayo inaweza kufanya kazi ya kuitangaza biashara ya mtu na ikaweza kufika mbali. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo wana Msimbazi wote wategemee mwishoni mwa msimu huu M-BET kujiondoa kama mdhamini mkuu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa sababu Simba ni brandi kubwa hawawezi kukosa mdhamini. Tunashuhudia vilabu vingi vinapata wadhamini wengi, lakini pia kuna vilabu vinakosa wadhamini, lakini ukiangalia Simba ni brandi kubwa. Bwana, ni maoni nini mtazamo kwa taarifa hii kuhusiana na M-BET kuomba kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba mwishoni mwa msimu ikiwa wamefanya kazi na Simba kwa kipindi cha miaka mitatu? Je, ni sababu gani kuwa ambayo imeifanya klabu hii kuweza kuvunja mkataba? Unaona nafasi ya kuendelea na comment na kushare nasi maoni yako.